Sifikiri nimekuja hapa kucheza. I told you I will be back on Saturday. Na leo ni Saturday. Leo ni weekend. Si ningeacha vitu vyangu. Mnaniletea mambo ya kisiasa hapa. Nyie vipi? Mnanitest. Mnataka mcheki vizuri nikoje? Nitawavuruga. Katika huu mradi una manufaa makubwa sana pia. Haya mabasi haya huko Kimara huko wapi ni watu mamilioni kuliko nyinyi wote mlioko hapa. Nyinyi ni watu wawili tu. Msifikiri labda nina woga sana. Msifikiri na woga sana. Na hii naomba niwathibitishie, msifikiri na woga sana. Naweza nika close hapa kipindi hiki na kazi ikaendelea kesho. Nikafunga kabisa na kazi ikaendelea kesho. I'm a leader. Mimi ni mkuu wa mkoa, sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kuongoza watu. Kwa hiyo presentation ya kwanza imeshafanyika. Presentation ya pili imeshafanyika. Mwenye swali sana uliza. Mkuu wa mkoa ameshakupatia maelekezo kwamba ile minong'ono nongono ni kweli kuna mradi. Mmepitishwa mipango ilivyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa ya kubadili uchumi na taswira ya mkoa wa Dar es Salaam. Na moja ya mabadiliko hayo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya barabara. Barabara ambazo zimewasilishwa hapa ni ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo kwa kasi. Kutakuwa kuna ujenzi wa barabara, lakini kutakuwa kuna ujenzi wa karakana na kutakuwa kuna ujenzi wa stendi za mabasi yaendayo kwa kasi. Kwa barabara zilizopo sasa, mabasi machache sana au mpaka yote hii network ikamilike, itahitaji mabasi karibu 3,000. Na kwa barabara hizi tu zilizopo kwa sasa zinahitaji mabasi zaidi ya 300 huko. Na ndiyo maana kwa sasa kutokana na uhaba na uchache kidogo wa magari, serikali kwa kushirikiana na private sector wanafanya kazi ya haraka ili kuhakikisha mabasi hayo yanapatikana kwa haraka. Baada ya kuwasilisha, aliyekuwa anawasilisha ni kama mwalimu, na aliyewasilisha kwa mara ya pili naye ni kama mwalimu. Sasa wewe ni mwanafunzi unayesikiliza. Kama kuna kakitu hujakaelewa, unanyosha mkono wako, unapewa maiki yako, unaongea na unauliza ili uweze kujibiwa. Lakini mkileta mihemko, na mimi wa mkuu wa mkoa nikapiga mihemko yangu niliyoizoea, mtaacha watoto hapa. Na nilichokipanga sio siri, kwamba kama mtaielewa hii presentation, mkafanya kale kamchezo kajuzi kakufunga. Kwanza mlifunga si barabara, si stand. Stand sio ya kwenu. Mngeweza kufunga maduka yenu tu, lakini stand ya public ikatumika. Mkirudia tena hamtarudi tena kwenye kituo. Naomba niwathibitishie na Mungu wa mbinguni ananiona. Mkirudia tena huo michezo ya namna hiyo na tabia za namna hiyo, hapa hamtarudi tena. Ndio mtakuwa mmenisaidia kutekeleza mradi. Tangu nimefika hapa naona kuna watu mmepangana vilio, vimachozi. Chezeni pote mnapoweza kuchezea. Viongozi wote chezeni, ila msiguse hiki kichwa. Msiguse kabisa. Niko kwenye level nyingine sana ya maamuzi. Msiguse kabisa. Na ndio maana juzi nilikuwa nawachekea tu. Mkawa mnanitunza na kunitunza. Lakini kimoyo moyo nikasema hawa hawajui wanachokifanya. Hawajui wanachokifanya kwa sababu kufunga stendi ambayo ni public for the public use, hayo ni makosa makubwa sana. Fungeni maduka yenu, it's fine, wala siingili huko. Unaweza kuwa umefunga unaumwa, mtoto anaumwa, mfanyakazi amekimbia, hiyo funga tu. Lakini sio stendi ya umma. Na ndio maana ni mpumbavu tu ndio anaweza asielewe busara niliyoitumia juzi na mpaka kuja leo. Ni mjinga tu mdogo sana ndio anaweza asielewe. Lakini kwa mwenye akili unaweza kaanza kunipongeza kwamba mkuu wa mkoa ana busara sana. Ni mtu mjinga mjinga tu ndio anaweza asielewe namna mlivyofanya sabotage ya kimadaraka kwa mkuu wangu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaweka mikono yake mfukoni. Watu wanasema tumtaki. Nikawaambia rais amemteua huyu bwana kuja hapa. Na kitu ambacho kingetokea pale mngeweza hata kuchoma gari ya DC, kurushia mawe, mkabomoa kioo cha gari ya mkuu wa wilaya. Lakini mkuu wa wilaya kwa busara zake ana RPC, ana vyombo vya dola, aliweka mkono mfukoni akasema nimewasikia. Sio mjinga.
Anajua kuna watu hapa mna watoto, kuna watu wengine hapa ni wajawazito, kuna wengine ni walemavu hapa. Akibadilisha hali ya hewa hapa, mlemavu atabaki hapa, mjamzito atabaki hapa, mwenye kitambi atabaki hapa. Utakimbia wapi? Shida yenu mnamezeshana sumu za ajabu, na msifikiri sioni mnavyomezeshana. Kwa hiyo kama unadhani hujaelewa, unanyanyasika sana na haya maamuzi ya serikali ambayo hata mjauliza ni lini yanaanza. Jiulize kwa nini wewe mpaka leo umeshindwa kuwa na kiwanja chako ukajenga maduka yako. Sasa je, serikali kusema njooni pamoja ndio kuizuia isifanye ya kwake? Msiipeleke nchi huko mnakotaka iende. Wewe ukinionyesha mimi misuli, mimi nikitumia msuli nitakuumiza. Na msidanganyike, msipeane maneno ya hovyo. Hapa bado kuna vijana kama mimi, wapo wengi tu. Usipoteze future yako kwa kushabikia mambo ya kihuni na mambo ya masiasa kuliko uchumi. Na kama hujaelewa ndio unanyosha mkono. Mkuu wa mkoa, tunaomba tujue 1 2 3. Na mmeambiwa kwamba lazima sehemu zingine zikamilike, alafu ndipo mengine yaendelee. Na hutakwenda mahakamani kwa sababu kwa mujibu wa sheria sio eneo lako, ni eneo for the public use. Na kinachotengenezwa hapa sio klabu ya bia kwamba tacheza wasiookoka tu, hapana. Itajengwa hiyo karakana kwa ajili ya vitu hivyo. Kila mmoja ameambiwa hapa.